Kambi ilipoanza mwanzoni mwa wiki hii, zilionyeshwa takwimu. Bahati mbaya mimi sikuwepo siku ya kwanza, kwamba kuna watu wamekutwa na matatizo ya moyo lakini walikuwa hawana habari, si ndio swali ulouliza hilo? Ya, sasa labda nilieleze hili. Nafikiri anazungumzia hawa wagonjwa ambao wenzangu wapo madaktari wa moyo na wale wengine waliotokea hospitali ya Jakaya Kikwete na Muhimbili pamoja na madaktari wengine hapa, kwamba walikuta wagonjwa wengi wana tatizo la shinikizo la juu la damu au high blood pressure. Sasa naomba labda nilizungumzie hili kidogo. Kwanza ni muhimu sana muelewe kwamba duniani sasa hivi kuna karibu bilioni 1.2 ya watu ambao wana matatizo ya pressure, na asilimia karibu 32 ya vifo vyote vinavyotokea duniani ni kwa ajili ya magonjwa ya moyo ambayo yanawekwa katika magonjwa yasiyo kuambukiza, NCDs, non-communicable diseases. Sasa hizi namba kwa nini ziko hivi? Hapa tupo uwanjani, nikichukua kina mama watano wote wale, mmoja wao atakuwa na tatizo la pressure. No, ni kinyume chake. Nikichukua kina baba watano, mmoja wao atakuwa na tatizo la pressure. Nikichukua kina mama wanne wowote wale, mmoja nitamkuta na tatizo la pressure. Sasa nini changamoto kubwa ya pressure? Pressure haina dalili. Nimemsikia pale mgonjwa mmoja anasema mimi nikiwa na pressure kichwa kinauma. Sasa labda nilisema hivi tu kwa waandishi wa habari, ukiwa na typhoid kichwa kitauma, ukiwa na UTI kichwa kitauma, ukiwa na njaa kichwa kitauma. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba sio, kwa kitaalamu huku wanasema it's not a specific symptom, yani sio dalili kwa ugonjwa mmoja tu wa pressure. Na ndio maana tunaona namba za wagonjwa wetu wa kiharusi zinapanda juu, kwa sababu watu wengi, raia wengi, wananchi wengi wana tatizo la pressure na wanatembea nalo bila kulijua, kwa sababu pressure tunaita is a silent killer, ni muuaji wa taratibu. Wakati wagonjwa wanakwenda hospitali ni kwamba ameshachelewa, kwa sababu pressure imekuwa hapo kwa miaka 5, kwa miaka 10, inaharibu figo kidogo kidogo, inaharibu moyo wenyewe na upanua kidogo kidogo, inaharibu macho kidogo kidogo, inapunguza nguvu za kiume sana tu. Vijana wengi sasa hivi kuna tatizo kubwa sana la tunaita erectile dysfunction, nguvu za kiume zimekuwa ndogo. Kina mama, tendo la ndoa, hamu imekuwa iko chini, kwa sababu pressure ina nani taratibu taratibu. Siku unakwenda hospitali ni kwamba wewe sio tena tatizo la pressure, lakini wagonjwa unapata tatizo la figo. Kwa mfano pale Muhimbili, mimi hospitali ambayo nafanya kazi, tunasafisha figo karibu wagonjwa 150 kwa siku. Kuna session ya kwanza inaanza saa 10 ya usiku inakuisha kwenye saa 3. Tunasafisha mashine, inaingia session ya pili ya saa 4 mpaka saa 8, alafu tunamalizia ile session ya mwisho inayokuisha saa 1. Asilimia 90 ya wale ni tatizo la pressure ndio lililopelekea figo zao ziharibike au kisukari. Sasa ili tatizo la pressure huwa mimi kama daktari wa moyo na wenzangu huwa tunaligawa kwa theluthi tatu. Theluthi moja, moja ya tatu wana tatizo la pressure hawajui kabisa, wanatembea mpaka siku hivyo viungo vimeharibika ndo anajua ana pressure. Grupu la pili ana tatizo la pressure, yupo kwenye dawa lakini pressure haijawa control, haijathibitiwa. Na grupu la tatu ni hili ambalo liko kwenye dawa na pressure imekaa sawa sawa. Sasa changamoto moja ninayoiona mimi baada ya kufanya kazi muda mrefu na wagonjwa wa moyo ni kwamba elimu kwa wagonjwa. Mimi nimeona wagonjwa pale asubuhi kwenye banda sijui namba 8 au namba 7, sikumbuki vizuri. Amekuja mzee wa Kimasai pale, anasema alikuwa anatumia dawa ameacha kwa sababu pressure iko sawa sawa. Sasa hiyo ni elimu ambayo hapo ni muhimu sana wagonjwa Na madaktari wenzangu, ukiwa na mgonjwa ni muhimu sana kumuelimisha. Yule mzee pressure ziko sawasawa kwa sababu alikuwa anatumia dawa. Amekuja asubuhi pale sasa hivi ana pressure ya 180 kwa 110. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba ikiongezeka kwa 20 tu pale ni 200. Inaweza kupasua mishipa ya damu na akapata kiharusi. Kwa ni muhimu wagonjwa waelewe kwamba pressure zinapokuwa sawa, umeenda kupima 120 kwa 80, sio umepona. Maana yake ni kwamba pressure iko kwenye control kwa sababu unatumia dawa. Ni muhimu kurudi kwa daktari wako, yeye ndo anaweza kukuambia kwamba unaendelea na dawa au huendelei na dawa. Na wengi wa wagonjwa wetu wanaendelea na dawa kwa muda mrefu kama sio maisha yote. Kwa sababu nitatoa mfano mmoja. Wewe kama una uzito wa juu, kilo 90 kwenda juu huko, 90, 100, 120, inawezekana kwamba uzito ule ni sababu moja ya wewe kuwa na pressure. Hautaacha dawa. Hautaacha dawa kabisa mpaka mwisho wa maisha yako. Na hili ndo naloweza kusema. Kwa hiyo inategemea nini kilichopelekea wewe uwe na pressure. Kwa kubwa kwangu ni nini? Ukitizama huu umati hapa, dhumuni kubwa ya hii kambi ingeweza kuwa kwamba tuje tuangalie iwe screening, yani wanakuja watu wako wazima, tunakuja kugundua kwamba una ugonjwa. Lakini kilichotokea sasa hapa ni kwamba unaona sehemu kubwa ya watu waliokuja wanakuja kupata tiba badala ya kuja kufanya screening, na ndio vitu vinapelekea foleni kidogo zinakuwa ndefu, kwa sababu tunafanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Tunafanya tiba na tunafanya screening au hiyo kinga. Inatupa message gani kama Watanzania, kama kila mtu kuangalia afya yake? Ni kwamba ndo kitu ambacho nimekuwa nikisisitiza kwa muda wa hii miaka miwili mitatu ya nyuma. Unaweza kuepuka yote haya kama unatunza afya yako. Na kutunza afya yako namaanisha nini? Kuhakikisha una uzito ambao uko sawasawa, kuhakikisha unakula chakula ambacho kina afya, kuhakikisha unafanya mazoezi na kuangalia afya yako mwaka au miaka miwili, I mean mara mbili kwa mwaka, kwa sababu kinga ni rahisi zaidi kuliko tiba.